Sina bahati. Sina bahati ni kauli ya wengi wanaofikwa na matatizo wasijue njia ya kufumbua tafrani wanazokumbana nazo, yalaiti ikama pambazo na pambaja kwao. Ee jamaa, dunia ni mlango na si kila mlango hufunguka kwa wepesi. Katika mitihani na dharuba za kidunia kuna vitu sita vya kumwomba Mungu kabla hujaomba vitu vingine vyovyote vile, ikiwemo pesa. Muombe Mungu akupe akili, subira, uvumilivu, busara, hekma na ujasiri. Pia kuna vitu vya kumwomba Mungu baada ya hivyo, kama akuepusha na tamaa, uoga, wivu, chuki, roho mbaya, fikra potovu, kwani afuataye upotovu katu si mwerevu. Vijana wengi marika yangu na pia wadogo zangu, hii kauli ya sina bahati tunakutana nayo kila mara, kuendekeza ufahamu wa kutoyafahamu yaliyotimamu na kujijaza hamu bila utaalamu wa kibinadamu kwa tunaoyapitia magumu yanayotuhujumu na kutuhukumu. Inatulazimu kutambua kuwa mazito na makubwa kutufika ni wajibu, ni wito na ni kawaida, haswa ndiyo msingi na ramani ya maisha yenyewe. Sina bahati hukupelekea kwenye stress, depression na hata wengine kucommit suicide. Life is not easy, my people. Tambua nafasi yako katika hii dunia, yafahamu matatizo yako kisha uyageuze kuwa changamoto. Itakuwa na wepesi wa kuyatatua matatizo yako yakiwa katika mfumo wa changamoto. Albert Einstein aliwahi kusema, nikinukuu, "Dunia ni mahali hatari pa kuishi, sio kwa sababu ya watu waovu, ila kwa sababu ya watu wasiofanya chochote kuhusu hao waovu." Nikifunga nukuu. Wewe upo kundi gani? Tujifunze kupitia changamoto na mitihani inayotukumba. Kuna teleza nyingi na makosa mengi tutafanya, ila ukitambua kwamba mikakati bila mbinu ni njia nyepesi na nyembamba mno katika ushindi, na mbinu bila mikakati ni kelele kabla ya kufeli. Kila kitu ni sehemu ya kujifunza. The Great Swami Vivekananda kutoka India aliwahi kusema, nikinukuu, "Education is the manifestation of perfection present already in man. Divinity is the manifestation of religion already in man." Nikifunga nukuu. Akili kichwani mwako. Nathubutu kusema hivi, achana na kauli ya sina bahati. Kila kitu ni hatua and we have to undergo the process as well to trust the process itself. Shukuru kwa kila jambo, pambana na omba Mungu, yani kazi na dua, siyo kazi na dawa. Kumbuka, a haifai maishani na alalamikai kwa wingi hufanya machache, ila aingiaye mwituni hurudi na kuni. Tusikubali kubweteka, muda ni sasa, na kama si sasa ni sasa hivi. Binadamu lazima ajitahidi.